Tarehe 28 mwezi wa 7 na kufunguliwa rasmi tarehe 3 mwezi wa 7, na leo tarehe 13 yanafungwa rasmi.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa hotuba nzuri nzito yenye maelekezo.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, na baada ya kuongea mengi.
Naomba tuketi. Karibuni tuketi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mgeni wetu rasmi katika sherehe hizi za kufunga, tunashukuru kwa kutufungia. Sasa tutashuhudia wote hatua inayofuata, utiwaji wa saini wa MOU. Kama nilivyosema hapo awali, yatakuwa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni MOU ambazo zimetokana na kikao cha wauzaji na wanunuaji kilichofanyika pale JNICC, ambapo MOU 10 zitasainiwa. Baada ya hapo kutakuwa kuna MOU 9 za ujenzi wa viwanda chini ya Sinotran Industrial Park. Na mwisho TIC, Tanzania Investment Center, watatuongoza katika kutoa vyeti vya vivutio, Certificate of Incentives, kwa kampuni tatu ambazo pia tutapata fursa ya kuona hayo. Kutuongozea zoezi hili linalofuata, nina heshima kubwa sasa kumkaribisha Profesa Godius Kahyarara, Katibu Mkuu Uwekezaji, Viwanda na Biashara, kutuongoza katika zoezi hili. Zoezi hili litafuatiwa na utoaji wa vyeti na vikombe kwa washindi na wadhamini, na mwisho tutakukabidhi wewe Mheshimiwa mgeni rasmi zawadi kama kumbukumbu katika sherehe za ufungaji wa maonyesho, neno la shukrani kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Maendeleo ya Biashara, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda wa Zanzibar. Tutapiga picha za pamoja na mwisho itakuwa ni kukuruhusu wewe kuendelea na ratiba nyingine. Ninaomba sasa nimkaribishe Katibu Mkuu Profesa Godius aweze kutuongoza katika zoezi la utiaji wa saini. Katibu Mkuu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Ashatu Kijaji, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Omar Said, Waziri wa Uwekezaji na Biashara upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Jokate, mwakilishi wa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ya Temeke. Zoezi hili Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni matokeo ya vitu vya ziada vilivyofanyika katika maonyesho haya. Miaka yote huwa tunafanya maonyesho, tunaangalia na kuondoka, lakini mwaka huu tulisema tuwakutanishe wafanyabiashara, wawekezaji na watu mbalimbali katika maonyesho haya. Kwa hiyo tarehe 5 mwezi Julai tuliitenga kwa ajili hiyo. Kikao hicho kilifanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale hapa mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo tungependa tuanze na zile MOU 9 ambazo zilitokana na mkutano huo. Kati ya hizo tatu ni wenzetu wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, wana MOU 4 zinahusika na uuzaji wa bidhaa pamoja na kununua bidhaa hasa za mazao katika thamani mbalimbali. Naomba mkurugenzi na watu walioandaliwa katika kusaini mikataba hiyo kwa haraka haraka wajitokeze. Kutokana na ufinyu tuliweka watu watatu watatu, kama una mikataba minne itaanza mitatu alafu itaongezeka mingine. Karibuni.
Mtazamaji, zoezi likiwa linaendelea, ni kukumbushe tu kwa maonyesho haya ya 46 ya biashara ya kimataifa yaliyofunguliwa rasmi tarehe 3 mwezi wa 7 na kufungwa leo tarehe 13.
Nashukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu. Tutashuhudia sasa utiaji wa saini kati ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko kama mnunuzi pamoja na Izina Farm. Zani atakuwa shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO muuzaji, Atatia sain pamoja na chama cha waokaji Tanzania TBA, na nafasi ya tatu itakuwa kampuni ya Shandong Wunzeng Group Company Limited, muuzaji na wanunuzi watakuwa Venance.
Maonyesho haya yamejumuisha makampuni ya nchini Tanzania 3200 pamoja na makampuni kutoka nje, nchi za nje 225 na nchi 23 zikijumuika katika maonyesho haya ya 46.
Wakati hao wakiwa wanatia saini, naomba nitaje kundi la pili ambayo itakuwa ni bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Mnunuzi atatia saini pamoja na Ngine General Supplies Import and Export Company Limited, muuzaji.
Mtazamaji, zoezi la kutia saini linaendelea. Tuweze kusikia wadau wanaohusika katika kuweka saini hizo, halafu nitaendelea kukumbusha mawili matatu ambayo yamekuwa yakiendelea katika siku zote hizi za maonyesho haya ya biashara 46.
Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania TEMDO, muuzaji atasaini mkataba na chama. Kampuni ya Shandong Jiwan Iron and Steel atasign mkataba na kampuni ya GSB Mart Stores Limited ya Tanzania.
Idadi ya watu kwa mwaka huu katika maonyesho ya 46 imeongezeka kutoka watu 278,013 mpaka watu 315,000 ambao wameweza kuhudhuria maonyesho haya tangu yalipofunguliwa tarehe 28 mpaka siku hii ya leo ambapo ripoti imekuwa ikisomwa.
Kundi la kwanza ni bodi ya nafaka pamoja na Ethina Farm, shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO pamoja na chama cha waokaji na kampuni ya Shandong Wunzeng Group pamoja na Venance. Tunaomba kundi la kwanza.
Hiyo ndio idadi ya watu ambao wameweza kutembelea maonyesho haya, na hii ni kutokana na maboresho mbalimbali ambayo yamefanyika.
Can I request Shandong Juan Wunzeng Group Company Limited to come to sign the MOU with Venance. Apologies, I had announced in
Na zoezi la kuweka saini mikataba mbalimbali inaendelea ikiwa ni moja ya matokeo ya maonyesho haya ya biashara ya kimataifa, kwamba shughuli mbalimbali ziliweza kufanyika tofauti na maonyesho peke yake, lakini mikutano ya wafanyabiashara iliweza kufanyika, na ndio matunda hayo tunaona leo, usaini, watu wakisaini mikataba mbalimbali na fedha nyingi. Hakika Tanzania inakuwa ni sehemu sahihi ya biashara na uwekezaji. Zoezi hili likisimamiwa na Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara.
Kubwa ambao umekwisha sainiwa na Mheshimiwa Balozi Kairuki, kwa hiyo hautasainiwa hapa, lakini tumesema tuzungumze kwa sababu ya ukubwa wake. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkataba huu utatuwezesha kujenga viwanda vingi sana. Malengo yetu katika serikali ni kujenga viwanda vikubwa 500 katika miaka 3 ijayo, na katika kongani ya Kwala watajenga viwanda 200. Baadhi watasaini hapa, lakini kupitia mkataba huu sasa tuna uhakika tutapata viwanda vingi zaidi ambavyo vitaingia Kwala, lakini kuna vingine vitaingia Nala Dodoma kwa wenzetu wa EPZ, vyote ambavyo vina content ya EPZ tutawashauri wakaviwekeze Dodoma. Lakini vile vile tumeongea nao, wana interest katika aquaculture. Ni eneo ambalo wamefanya sana kule kwao China, na sasa hivi wameshaanza mazungumzo na leo nadhani hata mkuu wa wilaya ya Temeke amechangamkia hiyo fursa. Wapo tayari kusikia, kufanya feasibilities na kuwekeza katika ufugaji wa prawns, samaki wakubwa katika maziwa na katika bahari. Kwa hiyo ni mkataba ambao tumeona ni mkubwa, umekwisha sainiwa na Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki. Sisi kama wizara tutausimamia.
Na nikukumbushe tu mtazamaji, siku ya leo ambapo ndio kufungwa rasmi kwa maonyesho haya ya biashara 46 ya kimataifa ya Dar es Salaam, lakini pia mnamo mwezi Disemba tarehe 3 mpaka tarehe 9 katika viwanja hivi hivi vya Mwalimu Nyerere Sabasaba kutakuwa na maonyesho ya bidhaa za viwanda zinazotengenezwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo pia na hii ni fursa ya kuweza kukumbuka mtazamaji kwamba pia itakuwa ni fursa ya kwako pia kuja katika viwanja hivi uweze kuziona bidhaa ambazo zinatengenezwa katika viwanda hapa hapa nchini Tanzania.
Wakiwa wanasaini mikataba hiyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii ni mikataba ambayo tutaona wauzaji na wanunuzi katika bidhaa zifuatazo: mahindi meupe, lakini pia huduma ya mafunzo ya uendeshaji mitambo kwa wanachama 15,000, lakini pia maguta.
Haya, tumsikilize mshereheshaji zoezi hili la kuweka saini mikataba mbalimbali likiendelea.
Mikataba mitatu inayosainiwa sasa hivi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mgeni rasmi, maguta yanayozungumzwa sio yale tuliyoyazoea, yako hapo nje. Kwa kweli ni magari, ni gari ambalo lina engine na lina trailer kwa ajili ya kubeba vifaa mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini itakuwa na mchango mkubwa katika uzalishaji katika maeneo ya vijijini. Wanasema maguta hayo yanahimili barabara mbalimbali hapa nchini.
Mtazamaji, utakumbuka katika hotuba yake
Naomba tuwapigie makofi mengi kabisa
makamu wa rais Dr. Philip Mpango alisisitiza ili kuweza kuimarisha biashara na uwekezaji Tanzania pia ni kuwekeza katika miundombinu.
kwa hatua hii, nikiwaomba seti ya pili ya mikataba ambayo tunashuhudia sasa hivi wasogee katika nafasi hizo.
Miundombinu ya usafiri na usafirishaji, na hicho ndicho ambacho kinafanyika. Tunaona kwamba sasa katika eneo hilo pia kutakuwa na maendeleo, matunda ya maonyesho ya biashara ya kimataifa ya 46 Saba Saba.
Bodi ya Nafaka, utaendelea kubaki hapo, pamoja na nimkaribishe sasa mwingine General Supplies Import and Export, na wakaribisha taasisi ya uhandisi TEMDO.
Watasain mkataba pamoja na Chama cha Waokaji Tanzania TBA. Niwakaribishe pia, may I now invite Shandong Juan Iron and Steel Company Limited to sign the MOU with GSP Marts Doors Limited of Tanzania. That is the second set. Bodi ya nafaka pamoja na ngine wata sign MOU ya maharage ya soya. TEMDO pamoja na chama cha waokaji, matengenezo ya mashine na mitambo ya uokaji kwa wanachama 15,000. Kampuni ya Shandong Juan Iron and Steel, tani 27 za coil za mfumo wa vyombo vya ubaridi. Katibu Mkuu.
Wakati zoezi hilo likiendelea, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuna mikataba ambayo haitasainiwa kwa sababu haijakamilika, lakini ipo katika mazungumzo ya karibu sana. Tuna mazungumzo makampuni 16 kupitia EPZA, kituo chetu cha EPZA. Wameanza mazungumzo kwa watu ambao walikutana nao hapa katika maonyesho. Kuna makampuni kutoka India, China na nchi zingine katika sekta mbalimbali ambayo nayo ikifikia mahala basi watafuata utaratibu wa uwekezaji. Tunaweza tusiwaone wakisaini, lakini tutaripoti ni kiasi gani cha wawekezaji waliotokana na Sabasaba wataingia EPZA.
Haya, tunazidi kushuhudia matokeo ya mikutano mbalimbali ambayo iko ikifanyika kibiashara hapa katika maonyesho ya Sabasaba ambayo ilianza tangu tarehe 28 mpaka leo tarehe 13.
Wakati ukiaisha yenyewe ukiwa unaendelea,
Utakumbuka kulikuwa kuna wafanyabiashara zaidi ya 70 ambao walikuja kutoka nchi mbalimbali nchini Tanzania na mkutano wa kibiashara ukafanyika, na haya ndiyo matokeo yake.
seti ya tatu wakamati bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko watasign MOU pamoja na MT and Davis Company Limited,
Utakumbuka nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa kuwa na udongo wa rutuba ya kutosha, na katika kuendelea kukuza uwekezaji nchini Tanzania pia jitihada zimekuwa zikiwekwa katika kufanya nchi ya Tanzania iwe na chanzo cha chakula, sio kwa nchi ya Tanzania tu kujitosheleza, lakini hata nje ya nchi.
kampuni ya East Africa Commercial and Logistics Limited watasign MOU na EAPL Company Limited, kampuni ya Shandong Shishu Yuan Food Processing Machine will sign an MOU with House Group Limited of China on behalf of other General Tanzania.
Ndio maana hapo tunaweza kuona sasa mikataba mbalimbali ikiweza kusainiwa hata kwa zao la maharage ambayo tumezoea kutumia kama kitoweo tu, lakini tutaanza kuyasafirisha nje ya nchi, na mpaka swala la kuoka mikate na lenyewe limekuwa ni fursa ya uwekezaji, fursa pia kwa wakina mama, maana hiyo ndio sekta wanawake wengi wanaweza wanahusika sana katika sekta hiyo ya uokaji wa mikate. Tukumbuke tu niko hapa na Khalid Gangana, mtazamaji.
Ganga, na tunakumbuka tulivyokuwa tukifuatilia hotuba ya makamu wa rais katika suala la uwekezaji, kitu kingine ambacho aliweza kukisisitiza ni ushirikiano baina ya serikali pamoja na sekta binafsi, lakini pia kuimarisha ushirikiano wa Tanzania na nchi nyingine ili kuweza kuzidi kuimarisha biashara na uwekezaji nchini Tanzania, hasa pia tukikumbuka swala la eneo huru la biashara la Afrika ambapo pia Tanzania tunayo fursa ya kuendelea kushiriki.
Bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, mnunuzi MT and Dairy Company Limited, muuzaji, wana sign MOU ya tani 40,000 za mchele. East Africa Commercial and Logistics Limited will sign an MOU with EFL Company Limited. Wao wana sign MOU ya katoni za mbao kwa ajili ya urembo wa sakafu na kuta za nyumba, kontena
Ganga, na usainishaji wa mikataba unaendelea kwa ajili ya kuendelea kufanya Tanzania kuwa sehemu sahihi ya biashara na uwekezaji.
Kauli mbiu mwaka huu imeitika vyema, kama makamu wa rais alisema alivyofurahishwa na kauli mbiu yenyewe jinsi ilivyo.
20. Shandong Lishui Huian Food Processing Machine Company Limited of China will sign an MOU with Out Group Limited of China on behalf of other customers from Tanzania.
Kwa hiyo inashawishi katika kuwekeza zaidi, ambapo kama mtu amekuwa amepita kwenye haya maonyesho kuja tu kufanya tu wenyewe utafiti, atakuja kugundua kwamba kuna wateja wa kutosha, hususani hapa hapa nyumbani.
Wao watasign mashine za kukoboa na kusaga nafaka seti 100 ndani ya mwaka mmoja.
Tumesikia wafanyabiashara wakiwa wanategemea baadhi ya malighafi kutoka mataifa mengine, hivyo nasi vile vile tuna nafasi kubwa ya kuuza malighafi hizo, lakini pamoja na bidhaa kabisa zenyewe.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama tulivyosema,
Tumsikilize Katibu Mkuu Profesa Godius Kahyarara.
ambayo imekamilika. Kuna mikataba katika sekta kwa mfano ya utalii. Tumepata mwekezaji mkubwa ni bilionea Marekani. Ameshaanza mchakato kwa level ya TIC. Wanataka kuwekeza katika mahoteli ya kitalii Zanzibar, Dar es Salaam na Arusha, na wamesema wako tayari kuwekeza katika maeneo ya kusini, Southern Circuit, kama biashara itaruhusu. Lakini tayari wameshaleta maandishi yao, hawakutaka kusaini kwa sababu wanapitia michakato ya uwekezaji.
Naam, tukumbuke pia mtazamaji, wakati makamu wa rais Dr. Philip Mpango akitembea katika mabanda akiwa na mwenzangu Khalid Gangana, moja ya kitu ambacho wajasiriamali wengi Gangana walikihitaji ni kurejeshwa kwa kiwanda cha Urafiki.
Na mwisho kabisa wa kategori hii ya kwanza ya wauzaji manunuzi, bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko
Ulikuwepo na uliona hali halisi, tueleze.
Niliona hali halisi hususan kwa wajasiriamali masuala ya batiki, wakilalamika malighafi nyingi kutoka katika mataifa mengine, lakini vile vile kwa hapa nyumbani vipo viwanda viwili tu vinavyozalisha hizo, ambapo viwanda hivyo kutokana labda pengine na mahitaji na uzalishi na namna viwanda uendeshaji imekuwa ikitumia gharama kubwa kwao katika mchakato huo wa uzalishaji wa hizo malighafi.
watasaini mkataba na Winterfalls Limited ya Zimbabwe kwa ajili ya mahindi meupe tani 100,000 kwa mwaka. The final for the first set of MOU signing will be between Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, mnunuzi, pamoja na Winterfalls Limited of Zimbabwe kwa ajili ya mahindi meupe tani 100,000 kwa mwaka.
Kwa hiyo imekuwa ikiuzwa kwa bei ya juu, ambapo wafanyabiashara wengi sana wanashindwa kununua ama kutumia hizo bidhaa, hivyo saa nyingine wanalazimika kutumia hata za nje vile vile.
Mheshimiwa Rais, kitu kikubwa tulichogundua katika banda letu ni kwamba tunahitaji mafuta ya chakula katika level ambayo hatukuwa nacho.
Kwa hiyo wakiomba serikali kurudisha kiwanda kile cha Urafiki ambapo kilikuwa rafiki kwao, kwa sababu kilikuwa
Kwa mfano, tulikuwa na watu wanataka mafuta ya alizeti tani 600,000, lakini sisi tukapenda hatutoshelezi hata kwa uzalishaji wa mafuta ya alizeti.
kinatengeneza kwa wingi, lakini vile vile bei haikuwa kubwa kwa kiasi hicho. Lakini vikiongezeka viwanda, bei zenyewe huko kunakuwa na ushindani, kwa hiyo watu wanakuwa wanalazimika katika kushusha bei ili kupata wateja wengi zaidi.
Kwa hiyo mikataba hiyo haikusainiwa kwa sababu tu ya tayari, lakini demand ilikuwepo. Maeneo ya mchele, watu wanataka sana mchele wa Tanzania, na yenyewe utayari wa wafanyabiashara wetu hatukufika level ya kusaini, lakini kwetu sisi nadhani katika maelekezo waliotoa katika banda letu ni swala la kuangalia kuhusu uzalishaji, ile supply constraint, kwamba tuna ardhi kubwa lakini hatuna bidhaa zinazolingana na ardhi ile. Kwa mfano katika mchele tuna 1.1 million hectare tunalima mchele, lakini tunashindwa kusupply katika kiwango cha nchi kama Misri ambapo nadhani wanazalisha mpaka tani milioni 10 katika ardhi ndogo kuliko ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni changamoto tunaichukua.
Naam, Gangana, naona sekta ya kilimo imepata fursa kubwa sana, uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo, mikataba imeweza kusainiwa, mambo ya mazao mchanganyiko, nimesikia paka zao la maharage linatupa pia fursa sana Watanzania kuendelea kusimama katika ramani ya biashara duniani.
Naomba tuwapongeze kwa hatua hiyo, na wakati bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko wakiwa wamebaki hapo, watasaini MOU ya mwisho pamoja na Winterfalls Limited ya Zimbabwe. Hii ni kwa ajili ya mahindi meupe tani 100,000 kwa mwaka yenye thamani ya zaidi ya bilioni 80.
Taja maharage, hususan maharage ya soya yamekuwa yakiuzwa sana katika mataifa mengine hapa, lakini hapa hapa nyumbani matumizi yake imekuwa ni mboga pendwa. Wewe mwenyewe ulikuwa ukitumia hiyo zamani, ulikuwa unapenda sana Baada ya sasa hivi ndio labda umekuwa unasema huli ndondo, lakini ndondo imekuwa ikisaidia familia nyingi sana. Kwa hiyo bidhaa hiyo inahitajika kwa chakula hususan vile vile, lakini vile vile inazalisha bidhaa nyinginezo vile vile.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Meza Kuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sasa tutashuhudia utiwaji wa saini MOU baina ya Sinotan Industrial Park na kampuni nyingine 9 ambazo tutaziona hapa sasa hivi.
Hii ni dalili njema hususan kwenye kilimo, ukizingatia serikali mwaka huu imeweka nguvu kubwa sana na kuweka bajeti kubwa ambapo haijawahi kutokea katika michakato hii ya bajeti mbalimbali, fedha nyingi zikiwekezwa zaidi kwa mwaka huu wa fedha 22/23.
Hii Industrial Park itakuwa ni ya kwanza kwa ukubwa Afrika Mashariki, yenye thamani ya milioni za Kimarekani 171, lakini pia itatoa ajira 1850.
Kwa hiyo kilimo kinapata nafasi hivyo, na vile vile ukienda kuangalia wiki ijayo tu hapa hapa, siku chache zijazo, maonyesho Nane Nane, wiki mbili tatu zijazo maonyesho Nane Nane yanaanza, yale ni maalum kwa ajili ya shughuli hizo za kilimo, na wafanyabiashara wengi wanatumia bidhaa za kilimo, na hawa wengi ambao wameonyesha utaona kule kwenye Nane Nane kule.
Naomba niwakaribishe sasa kuanza kusaini mkataba huu. Sinotan Industrial Park ataanza kusaini mkataba na Zhejiang Taiye Plastic Machinery Manufacturing Limited, lakini pia nimkaribishe John Tong Pipe kutoka Cambodia Limited.
Kwa hiyo ni kitu kizuri. Pia limezungumzwa uwekezaji katika masuala ya utalii, ambapo leo haikusainiwa, lakini yupo bilionea ambaye amejitokeza na yupo kwenye michakato ya kuwasiliana na vituo vya uwekezaji, kufanya michakato kuwekeza zaidi. Kwa hiyo mafedha mengine yanakuja kumwagwa, uwekezaji mwingine unakuja kufanyika hapa.
Next will be Fuda Pharmaceuticals Company Limited will sign an MOU with Polai Tanzania Company Limited.
Tutarajia ajira na ukuaji wa shughuli hizo za kitalii vile vile.
Tunaona hata sasa Gangana, kutoka tu kwenye chakula sasa tuko kwenye biashara ya viwanda. Hapo kuna mikataba ya viwanda, lakini bidhaa za madawa na pharmaceutical, nani, bidhaa za hospitali, bidhaa za madawa pharmaceutical.
That will be followed by Yongnam Cement Products PLC, Mufa Express Limited, Pio Company Limited, Bonfire Construction Company Limited.
Gangana, lugha ya watu hii. Hivi tarehe 7 mwezi wa 7 ilikuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Tuendelee kukidumisha bidhaa za dawa, lakini pia bidhaa za viwanda, na inasemekana kuwa itakuwa ni mkataba mkubwa sana, biashara kubwa sana itakuwa ya kwanza kufanyika ukanda wa Afrika Mashariki.
They will sign an MOU with Sinotan Industrial Park for the construction of the largest industrial park in East Africa. Estimated investment is $171 million and approximately 1,850 employment will be generated from this industrial park.
Kitu kingine Gangana ambacho alikisisitiza makamu wa rais, alikutana na changamoto ya elimu ya biashara, baadhi ya watu ambao wameshiriki kuto kufahamu, kwa mfano namna mbalimbali za kuweza kupata mitaji na kutoa pia rai mabenki, taasisi mbalimbali kuendelea kutoa elimu, lakini pia wajasiriamali na wenyewe pia wajitokeze.
Rai kwa mabenki.
Gangana, mara nyingi tunasikia sana mafunzo yakiitwa ni kwamba huwa hawasikie, lakini ngoja kwanza tumsikilize Profesa Godius Kahyarara, na kuna kitu anakitolea tafsiri hapo.
Ni kati ya viwanda 200 tunavyovizungumza vitavyokuwa ndani ya hiyo park. Kwa hiyo 177 ni viwanda hivyo 9 vilivyoingia hapa. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, utakumbuka kule Dubai Expo kuna wawekezaji wengine walisaini kuingia kwenye parki hiyo hiyo, na kuna wengine wameendelea kusaini, na vile vile katika mkataba na Shandong Provincial wanategemea kuingiza wawekezaji wengi zaidi wataingia katika paki hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla wake paki yenyewe itakuwa na ajira za moja kwa moja 100,000, sio 180, ni 100,000 za moja kwa moja na 300,000 mpaka 400,000 zisizo za moja kwa moja. Na vile vile itakuwa ni kubwa kuliko yote katika Southern Africa, sio East Africa. Itakuwa na ukubwa wa square kilomita 9 ambayo haipo huku kusini mpaka sasa hivi, labda wakianza kujenga wengine, lakini mpaka sasa hivi haipo. Na hii ni sehemu ya viwanda 500, 200 vitakuwa Kibaha, vingine vitakuwa Nara Dodoma, vingine vitakuwa Mwanza. Ni utaratibu ambao unaendelea, lakini ni mpango wa miaka mitatu wa serikali kama ulivyosomwa katika bajeti ya mwaka huu ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara.
Gangana, tumesikia kwamba mkataba huu ambao unaenda kwa jina la Industrial Park, eneo la biashara, mwanzoni tulisema kwamba nitakuwa ukanda wa Afrika Mashariki, lakini Profesa Godius Kahyarara amerekebisha tena ile aliyosema awali. Sasa sio ukanda wa Afrika Mashariki tu, lakini pia kusini mwa Afrika, viwanda 500 maeneo mbalimbali Tanzania.
Metrobright Yonga Cement Products PLC, Mufa Express Limited, Pio Company Limited, and Bonfire Construction Company Limited following signing of the MOU with the Sinotan Industrial Park.
Fursa hiyo, ajira, bidhaa mbalimbali kutoka katika viwanda hivyo kwa Watanzania. Tusikilize pia mkataba mwingine unaokuja kusainiwa.
Online. This is done. Okay. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mgeni wetu rasmi, meza kuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mkataba wa mwisho ambao Sinotan Industrial Park utasign na kampuni Luban Workshop utafanyika online au utafanyika virtually. Tayari wenzetu wako online kama tunaona kwenye hizi monitors mbili pale nyuma na pale kulia, tayari kwa ajili ya zoezi hilo. The final MOU will be done virtually. We have Luban Workshop who are participating virtually, and as we speak, they are signing the MOU virtually with Sinotan Industrial Park. Tayari, the MOU has already been signed. Thank you so much.
Mheshimiwa mgeni rasmi na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tueleze kwa kirefu kidogo hii Luban Workshop. Huu ni mradi wa serikali ya China na unalenga katika kukuza ujuzi katika viwanda. Wamechagua tu hiyo site ya Kwala, lakini program ya kutrain vijana 10,000 kila mwaka, na sio lazima wafanye kazi katika park ya Sino, lakini observation kwamba kwa muda mrefu tumekuwa na hii wanasema egg and chicken story. Wanapokuja kuomba vibali vya kazi, wenzetu wanasisitiza kwamba sisi tuna vyeti lakini hatuna skills. Kwa hiyo katika kupambana na hiyo hali wamesema yoyote anayetaka kuweka skills za kisasa katika viwanda vya kisasa atapata nafasi kwenye hiyo Luban Workshop, na wametenga dola milioni 3 za kuanzia. Lakini mradi wa serikali lengo lake ni kuongeza ujuzi katika viwanda kwa nchi nzima, ingawa itakuwa pale Kwala kwa sababu itakuwa ni eneo kubwa. Nadhani na mchakato umeanza wa kufanya ile Kwala iwe ni industrial city. Katika hapo wanaamini kutakuwa na watu wengi, kwa hiyo itakuwa ni fursa ya kwenda kujifunza. Mtu anaweza akajifunza ama akaajiriwa katika hiyo park au akaenda kuajiriwa sehemu nyingine.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kukaribishe sasa, wakaribishe watu wa TIC kwa ajili ya utoaji wa certificates of incentives.
Labda kabla tujakaribisha TIC, dada, you remember this? Tungependa tuwaone waliosaini huu mkataba, maana wawakilishi wao wapo hapa from Shandong Provincial Departments. It's a state contract with the government, ni zaidi ya private sector, lakini mkataba kama nilivyosema kwa upande wa serikali umesainiwa na Balozi Mbelwa Kairuki, ameutuma, amesaini kwa niaba ya wizara, lakini sisi tutausimamia, na kama nilivyosema ni mkataba mkubwa. Kwanza unafungua fursa katika sekta mbalimbali, hasa ikiwemo kwenye aquaculture, lakini kwenye trading na kwenye industrial parks na kwenye kuvutia viwanda vinavyotaka kusettle Africa kutoka China. Kwa hiyo tunadhani ni kitu kikubwa because they are there. Can you stand up so that huyo ndiye alioleta kwa niaba ya meya wa kule. Baada ya hapo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tungewakaribisha TIC na zoezi la kutoa vivutio. Hii ni symbolic, ni kuonyesha kwamba wawekezaji hivi sasa wameongezeka sana, na kwa takwimu za wiki moja iliyopita tulishafikisha dola bilioni 9 point, na wanaendelea kuja. Kwa hiyo tulisema katika hafla hii wachache wale ambao wamefikia kupewa incentives kama symbolic waonyeshwe katika hafla hii. Kwa hiyo kama wapo TIC imewaandaa, waje mwakabidhi tu, na itakuwa ndio mwisho wa sehemu hii kabla ya kufunga katika awamu hii.
Nitawaita kwanza kabisa naomba tuwakaribishe Wildflower Grains and Oil Mills Company.
Wildflower Grains and Oil Mills Company. Naomba tuje hapa tupokee cheti chetu. Naomba tuwapigie makofi. Watafuatiwa na Nyanza Road Works Limited. Na mwisho watakuwa Bravo Group Limited. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Tunashukuru TIC, Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgeni rasmi, nadhani hapo ndo tumefika mwisho wa kuwasilisha wachache walioonyesha matokeo tulio.